So firstly, I bring greetings from Pastor Sean and Joyce.
Kwanza naleta salamu kutoka kwa mchungaji Sean pamoja na Joyce.
Who knows them here? Put your hand up if you know Sean and Joyce.
Wangapi mnamkumbuka mchungaji Sean na mchungaji Joyce?
Yes. And they are doing well in England.
Wao wanaendelea vizuri, wako kule Uingereza.
They have a church in a place called Colchester.
Wako na kanisa mahali panaitwa Colchester.
Maybe over 100 people going.
Huenda naona ni kama watu 100 wanaingia katika kanisa lile.
It's a very mixed culture.
Ni tamaduni ambayo imechanganyikana,
Lots of different nationalities.
ambayo inakuja watu wa mataifa tofauti tofauti.
So greetings from them.
Kwa hivyo salamu kutoka kwao,
Greetings from my church.
salamu pia kutoka kwa kanisa langu.
To you all, blessings upon you.
Wao wamezungumza baraka juu yenu
And we love you so much.
na tunawapenda sana.
All the year as it went along, we look forward to coming.
Kila mwaka tunatazamia kuweza kurudi tena na kuja.
This is our other home.
Hapa ndiyo nyumbani kwetu mahali pengine Afrika.
Don't think we forget you.
Msifikirie sisi tunawasahau.
You know, some of you, that I was 2 years old when I first came to Mombasa.
Wanajua wengine wenu, mimi nilikuwa miaka 2 wakati nilipokuja Mombasa mara ya kwanza.
That year was 1948.
Na huo mwaka ulikuwa ni mwaka wa 1948.
This year I will be 80 years old.
Mwaka huu nitakuwa miaka 80.
Amen.
Amina.
Hallelujah. God willing.
Mungu akinijalia.
So I've been coming to Mombasa for 78 years.
Kwa hivyo nimekuwa nikija maeneo haya Mombasani kwa miaka 78.
So it's a long time. It's a long time, amen.
Ni miaka nyingi mno.
And I'm still coming.
Na bado ninaendelea kuja.
So I want to bring you today
Kwa hivyo nataka kuleta kwenu leo
something special.
kitu maalum.
It's a lot of scripture.
Ni maandiko mengi,
It's a lot about people.
ni ya msaada kwa watu wengi.
I want you to try to understand
Nataka wakaweze kujaribu kuelewa
that the people you read about in the Bible,
kwamba watu unaowasoma katika Biblia
they were actually real people.
wao walikuwa ni watu asilia kama wewe.
Amen?
Amina.
Just like us.
Kama sisi wenyewe.
They met Jesus
Yesu,
and they loved him
na wakampenda Yesu
and they left their homes for him
na wakawacha nyumba zao kwa ajili yake Yesu,
because he was a very special person.
kwa sababu alikuwa ni mtu maalumu mno.
So our hearts change, don't they?
Kwa hivyo mioyo yetu ikabadilika wakati huu.
Our hearts change when we come to know Jesus.
Mioyo yetu inabadilika tunapokuja kwa huyu Yesu.
Suddenly we love people we didn't love before.
Kwa ghafla tunaanza kupenda watu ambao tulikuwa hatuwapendi hapo mbeleni.
Suddenly we want to forgive people
Kwa ghafla tunaanza kuanza kusamehe watu
because Jesus has come into us.
kwa sababu Yesu amekuja kwetu.
So remember that these were ordinary people.
Kwa hivyo wewe kumbuka, hawa watu walio katika Biblia walikuwa watu wa kawaida.
But you know, God can do extraordinary things with ordinary people.
Lakini unajua Mungu anaweza kutenda mambo yasiyo ya kawaida akiwa anatumia watu wa kawaida.
People like us.
Watu kama sisi.
You are good people.
Nyinyi ni watu wazuri.
We love you.
Tunawapenda.
Jesus loves you.
Yesu pia anawapenda.
So what shall we look at this morning?
Kwa hivyo kile tunakachoangalia asubuhi ya leo,
We're going to look at two special ladies,
tunaenda kuangalia wanawake walio maalum,
Martha and Mary.
Martha na Mariamu.
Who has heard of Martha and Mary?
Martha na Mariamu nani?
You have heard of Martha and Mary?
Wangapi mmesikia kuhusu Martha na Mary?
Just ordinary ladies,
Wanawake tu wa kawaida,
like the ladies sitting here.
kama wanawake ambao wameketi hapa tu, watu ambao ni wa kawaida,
Simple people, Just living their lives.
Wanaoishi maisha yao ya kawaida.
But something was about to happen
Lakini kuna kitu kinatendeka kwao
that would change their lives forever.
ambacho kitabadilisha maisha yao kabisa.
And when I say forever,
Na wakati ninaposema milele, ninamaanisha kubadilika milele
I mean forever. Into eternity.
mpaka kuingia katika umilele.
Once they met with Jesus,
Wakati walipokutana na Yesu,
their lives were changed
maisha yao yalibadilika milele.
forever. So let's look at some scripture.
Kwa hivyo tuangalie maandiko.
Okay, we're going to the book of Luke,
Tunaenda katika kitabu cha Luka
chapter 10.
mlango wa 10.
And to start with, we're going to look at verses 38 to 42.
Mstari wa 38 mpaka 42.
At the home of Martha and Mary.
Katika nyumba ya Mariamu na Martha.
And it says this, as Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary, who sat at the Lord's feet, listening to what he said. But Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, "Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me." "Martha, Martha," the Lord answered, "you are worried and upset about many things, but few things are needed, or indeed only one. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her."
Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unajisumbua na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Okay, so let's open this scripture up now.
Sasa tuangalie haya maandiko sasa.
And now we'll explain more.
Tutaweza kuyababanua vizuri.
Are you with me?
Je, uko pamoja nami?
Yes?
Ndio?
Good.
Vyema.
So Martha and Mary are sisters.
Kwa hivyo Martha na Mariamu wao ni mtu na dada yake.
They also have a brother called Lazarus.
Wako na ndugu yao pia anaitwa Lazaro.
You remember Lazarus was raised from the dead by Jesus.
Unamkumbuka Lazaro, yeye ambaye alifufuliwa kutoka kwa wafu?
This happened later.
Hii ilitendeka baadaye.
They appear in the Gospels of John and Luke and were close friends with Jesus.
Na wao wanatokea katika kitabu cha Luka na Yohana, walikuwa ni marafiki wake Yesu.
And as we look at the scripture,
Na tunapoangalia maandiko,
I'd like us to think of this as a calling to Martha.
nataka tukaweze kuangalia huu kama mwito kwa Martha.
A calling to Martha to follow Jesus.
Haya, mwito kwa Martha kuweza kumfuata Yesu.
Jesus saw something in Martha.
Yesu akaona kitu kwa Martha.
So was Martha being called?
Je, Martha alikuwa anaitwa
And she didn't hear.
na hakuweza kusikia?
She could hear,
Angeweza kusikia
but did not understand what Jesus was calling her to.
lakini yeye hakuelewa kile Yesu alikuwa anamuitia kuweza kufanya.
Martha was called and she didn't answer.
Martha yeye aliitwa lakini hakuweza kuitikia.
Martha was called, but she was too busy.
Martha aliitwa lakini alikuwa na shughuli nyingi kama wengine wetu.
Like many of us, we're so busy
Tuko na shughuli nyingi.
When Jesus talks to us,
Wakati Yesu anapotuzungumzia,
when Jesus comes alongside,
wakati Yesu anapopitia kwako,
we say we're too busy.
tunasema tuko na shughuli bado.
We're going to unpack that a bit more later. But I want to demonstrate to you
Lakini nataka kuonyesha kwako
this thing about being called.
ili jambo kuweza kuitwa.
Now, Pastor Faith was saying just now, you want to go out.
Mchungaji Faith alikuwa anasema tunahitajika kutoka nje.
When you go out,
Tunapotoka pale nje,
you will be interrupting people's lives.
utakuwa unahitilafiana na maisha ya watu wengine.
Amen.
Amina.
You go into their homes,
Unaingia nyumbani kwao,
you're an interruption.
wewe unaleta kuweza kuhitilafiana na mipangilio yao.
Like Martha, they will be busy.
Kama yule Martha, wale watu watakuwa na shughuli zao.
They will say, come in, Karibuni.
Watasema ingia.
And you'll go in, but they want you out.
Wao wewe utaingia ndani, lakini wao wanataka uwe umetoka nje.
Maybe they're cooking.
Huenda wanaendelea kupika chakula yao.
Maybe they're washing their clothes.
Huenda wao wanaendelea kufua nguo zao.
And you're an interruption.
Wewe unaleta kuweza kuhitilafiana na mipangilio yao.
How will you make them come to know the Christ?
Je, wewe utawafanya namna gani kuweza kuja kumjua Kristo?
But people can be interrupted.
Watu hawezi kuweza kuhitilafianwa nao.
We're going to look at now how Jesus called his disciples.
Tunaweza kuangalia vile Yesu alivyoweza kuwaita wanafunzi wake.
But don't forget Martha and Mary.
Lakini usisahau Martha na Mariamu.
We'll come back to them.
Tutarudi kwao baadaye.
Okay, so let's look at Luke 5,
Tuangalie Luka 5.
verses just 8 to 10.
Stari Luka 5.
It says, when Simon Peter saw this, he fell at Jesus' knees and he said, "Go away from me, Lord, I am a sinful man." For he and all his companions were astonished at the catch of fish that they had taken. And so were James and John, the sons of Zebedee, Simon's partners. Then Jesus said to Simon, "Don't be afraid. From now on, you will fish for people." So they pulled up their boats on shore, left everything, and they followed him.
Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
So look at what is happening here.
Angalia kile kinachotendeka hapa.
Jesus is interrupting
Yesu yeye anahitilafiana na mipango ya watu.
in a big way.
Yeye anaingilia na kuhitilafiana na watu katika njia kubwa mno.
You will go into people's homes.
Utaingia katika maisha ya watu.
They might be washing or cooking.
Wanaweza kuwa wanapika ama wanafua nguo, lakini Yesu
But Jesus interrupted their lives.
yeye anahitilafiana na maisha yao.
You remember with this scripture of the fish.
Kumbuka hawa walikuwa wanafua samaki,
Remember, Jesus had told them, put your net on the other side of the boat. Do you remember?
na Yesu alikuwa amewaambia mkaweze kutwika kilindini pande hiyo nyingine.
Do you remember that one?
Mnakumbuka hiyo?
They had no luck fishing this side.
Hawakuwa wameweza kupata samaki pande hii,
And Jesus said, oh, fish the other side.
na Yesu akawaambia mkaweze kutwika nyavu zenu kilindini pande hiyo nyingine.
And the fish were all waiting.
Na samaki walikuwa wanawasubiri pale.
The fish were saying, catch me, catch me, catch me.
Samaki walikuwa wanasema ukaweze kutushika,
And they had the biggest catch.
na wakaweza kuvua samaki waliokuwa wengi mno.
Amen.
Amina.
And Jesus interrupted their lives.
Na Yesu akaweza kuhitilafiana na maisha yao.
These guys were so impressed, they walked away from that to follow Jesus.
Hawa jamaa wakawa wao wameshangaa sana, wakaweza kumuondokea Yesu.
They had a business.
Walikuwa na biashara.
They were fishing for money
Wao walikuwa wanafua samaki kwa ajili ya kupata pesa.
to sell the fish,
Wao walikuwa ni biashara yao
to feed their families.
kuweza kulisha jamii zao.
But what did they do?
Lakini walifanya nini?
I'll follow you.
Nitakufuata.
Simon, who became Peter, fell on his knees.
Yeye Simoni ambaye alikufanyika Petro alianguka magotini.
He repented straight away
Yeye akatubu mara hiyo hiyo
because of the power of God.
kwa sababu ya nguvu za Mungu.
So in the same way, Jesus is asking Martha,
Katika njia hiyo hiyo Yesu anamuuliza Martha, wacha upishi wako
leave your cooking and follow me,
na ukaweze kunifuata,
in the same way as Mary was.
kama vile Mariamu alikuwa ameshachagua.
However, Jesus' teaching contains a hidden compliment.
Yesu mafundisho yake yanaonyesha kule kupongezwa ambako kumeweza kujificha mahali.
Jesus wants Martha's company.
Yesu anahitaji yule Martha akaweze kuunganika naye.
He wants her soul forever.
Anahitaji ile nafsi ya Martha milele,
More than he wants this wonderful meal she was preparing.
zaidi ya vile anavyohitaji kile chakula yeye Martha anaendelea kuandaa.
Now, those of you that are scholars
Wale ambao ni wasomi wa Biblia, katika Biblia,
in the Bible, and I should stay here,
na ninaweza kukaa hapa
read the Bible, yes,
usome Biblia ndio,
but study the Bible, yes, yes.
lakini kuweza kujifundisha Biblia ndio.
Anyone can pick up a Bible and read it.
Hapo anaweza kuchukua Biblia na kuisoma.
You need to study it.
Unahitaji kuweza kuisoma na kuielewa.
This is how I come to you with these words,
Hivi ndivyo ninavyokuja kwenu na maneno haya,
because I've looked at it
kwa sababu nimeweza kuisoma na kuielewa, na nikafikiria
and I thought, this is interesting.
hii inapendeza.
So I get out my shovel and I start digging,
Kwa hivyo nachukua ile shepe naanza kuchimba ndani zaidi,
digging into my Bible
kuweza kuchimba maana ya ndani ya Biblia,
to find more. What's the meaning?
kuweza kuchunguza na kujua ufunuo wa neno hili ni nini.
Why did Jesus say, Martha, Martha?
Kwa nini Yesu alimuita Martha mara mbili, Martha, Martha?
You know, in your Bibles,
Unajua katika Biblia yako
you have special scriptures, don't you?
uko na mistari ambayo ni maalum kwako, mistari ambayo wewe unaipenda sana.
One scriptures you love. And do you have a thing like a highlighter pen? You mark it?
Na je, uko na ile kalamu ambayo ni ya kuweka alama katika Biblia yako?
You mark it, don't you? Maybe yellow or blue.
Huenda umeweka kwa rangi ya manjano,
So when you flip through your Bible, you go, ah, this is one.
na wakati unapofungua Biblia yako unaweza kuangalia mahali uliweka alama ama uliweka mark yako, ujue hii ni mojawapo.
And when you see that yellow,
Na ukiona hiyo ambayo uliweka katika rangi ya manjano,
you think, ah, I've been here before.
najua sasa niliweza kusoma hapa mbeleni, hii ndio nilipenda katika maandiko haya.
This is one I liked. But in those days, 2,000 years ago,
Lakini siku zile miaka 2000 iliyopita,
do you think they had a highlighter?
je, unafikiria wao walikuwa na ile kalamu ya kuweza kuandika na kuweka alama mahali?
No. No highlighters. But what they did was they repeated words
La. Ile walichofanya, waliweza kurudia maneno,
to let you know this bit is important.
kuweza kuelimisha ukaweze kuelewa hili ni la thamani.
So Jesus says, Martha, Martha.
Kwa hivyo Yesu anasema, anamuita mara mbili, Martha, Martha.
And there are parallels to this.
Na kuna maneno ambayo yanaambatana na hiyo.
The repeat of the name
Kule kurudia kuitwa mara mbili, kurudia lile jina mara mbili, haipatikani kwa mara nyingi katika Biblia.
is rare. So I went looking
Kwa hivyo ukiendelea kuchunguza katika Biblia yangu
in my Bible and I found these ones
na nikapata haya maneno
to show you how important this is.
kukuweza kukuonyesha hii ni ya thamani namna gani.
Consider
Bwana, angalia
God's call to Abraham.
mwito wa Mungu kwa Ibrahimu,
Genesis 22,
Mwanzo 22,
verses 10 to 11.
22, 10 na 11.
It's a simple thing. Then he reached out his hand and he took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham.
Naye Ibrahimu akanyosha mkono wake akatwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Abrahamu, Abrahamu. Naye akasema, mimi hapa.
This was important
Hii ilikuwa ya thamani,
because if Abraham didn't hear,
kwa sababu kama Ibrahimu angeweza kusikia,
he would have slayed his son.
angekuwa ameweza kumchinja mwanaye.
Abraham, Abraham.
Ibrahimu, Abrahamu, Abrahamu.
The name is said twice.
Ile jina ameitwa mara mbili
And Isaac is saved.
na yule Isaka anaokolewa.
Another one, Exodus 3 and verse 4.
Nyingine Kutoka 3:4.
When the Lord saw that he had gone over to look, God called to him from within the bush, Moses, Moses.
Bwana alipoona ya kuwa angeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Another important thing
Na sasa jambo lililo la thamani
highlighted with the name being called twice.
ambao imeweza kuonekana kwa lile jina kuitwa mara mbili.
There are not many occasions like this.
Hakuna matukio ambayo ni mengi katika mambo kama haya.
So imagine Moses is seeing this bush burning
Hebu fikiria, yeye Musa anaona hiki kijiti kinachoteketea
and God's saying, come over here.
na Mungu anamwambia njoo hapa.
Moses is going, no, I don't think so.
Musa anafikiria haiwezekani.
You want me to go into a burning bush? Yes?
Unataka niende katika kijiti ambacho kinachomeka moto?
But God says, Moses, Moses.
Lakini Mungu anamuita Musa, Musa.
Twice he's called.
Mara mbili anaitwa.
There's another one.
Kuna nyingine pia.
Acts 9,
Matendo ya Mitume 9.
verses 3 to 4. As he neared his journey to Damascus, suddenly a light from heaven flashed around him. He fell to the ground. He heard a voice say to him, Saul, Saul, why do you persecute me?
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Now we know what Saul was like. He was persecuting every Christian he could find.
Najua Sauli yeye alikuwa anaudhi kila Mkristo ambaye alikuwa anampata.
He was heading to Damascus
Yeye alikuwa anaelekea katika Dameski
to kill as many Christians as he could.
kuweza kuwaua Wakristo wengi kama vile angeweza.
How does God call him?
Mungu anamuita namna gani?
He doesn't say, excuse me, Saul,
Hasemi samahani Bwana Sauli,
how are you today?
unaendeleaje leo?
It's Saul, Saul, why do you persecute me?
Anamuita mara mbili kwa ghafla, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
So Saul's, oh,
Sauli sasa anashituka, sauti hii inatoka wapi?
what is this voice? And then, as you know, he makes him go blind.
Na kama vile na kumbuka, ilimfanya akawa yeye ni kipofu.
Powerful moments.
Nyakati ambazo ni za nguvu.
Martha and Mary are seen 3 times in the Bible.
Martha na Mariamu anaonekana mara tatu katika Biblia.
Together when Jesus arrives as this surprise guest.
Wakati Yesu alipokuja kwao kama mgeni ambaye alikuwa ni wa ghafla,
Together when Jesus raises Lazarus,
wakati Yesu alipojitokeza kumfufua Lazaro
their brother, from the dead.
ndugu yao kutoka kwa wafu,
And together when Martha is once again preparing a meal for Jesus and his disciples.
na sasa wakati Martha na Mariamu anapoandaa chakula kwa ajili ya Yesu na wanafunzi wake.
So when I started, I was talking about these characters in the Bible are just normal people like you and me.
Wakati likianza nilikuwa nazungumzia hawa watu walio katika Biblia.
Keep holding on to that.
Endelea kushikilia hiyo.
These were not saints
Sisi sio watakatifu.
at that time.
Wakati huo
This was all new to them.
hii jambo ni mpya kwao.
These ladies had not met Jesus before that time.
Hawa wanawake walikuwa hawajawahi kukutana na Yesu mbeleni.
But in the first scriptures we read,
Lakini katika maandiko ya kwanza yale tumesoma,
Martha was distressed.
yeye Martha alikuwa anahangaika.
She was so much serving she had to do and cooking.
Kule alikuwa anafadhaika na kule kupika na kuweza kuandalia wageni.
She was frustrated that her sister Mary was not helping
Yeye alikuwa anaghadhabika kwa sababu dada yake alikuwa hamsaidii kazi.
and accused Jesus,
Na yeye akaenda kumshitaki kwa Yesu
bit scary,
kwamba Yesu ajali.
bit frightening to accuse Jesus,
Yeye anatishia kuweza kumshtaki Yesu
and accuses Mary
na kuweza kutoa makosa kwa Mariamu
of not caring that Mary was sitting at his feet
kwamba yeye Mariamu alikuwa hanjali, ameketi tu miguuni pa Yesu,
while Martha did all the work.
wakati Martha yeye alikuwa anafanya kazi zote.
Martha was annoyed.
Martha alikuwa amekasirika.
Jesus' response,
Kule kujibu kwa Yesu
what he says to Martha,
kile anachomwambia Martha,
gives us our first insight into Mary.
yeye inampatia kuweza kufunguka macho kwa Mariamu.
Instead of rebuking Mary,
Badala ya kumkemea Mariamu,
he says, well done,
anamwambia umetenda vyema,
choosing the better,
wewe umechagua fungu lililo jema.
meaning that Mary's desire to be near her Lord
Kwa kumaanisha ya kwamba kule kuchagua Mariamu kukaa miguuni pa Yesu
and to hang on to his word
na kuweza kushikilia neno lake
was much better
ilikuwa bora zaidi
than getting tired and trying to do things,
kuliko kule kuchoka kujaribu kutenda vitu,
preparing for a meal.
kuweza kuandaa chakula.
Jesus said, choosing the better thing,
Yesu akasema ye kuchagua lililo bora
learning of the Lord would not be taken away from her.
ambalo lile amechagua halitaweza kuondolewa kwake.
Now, Martha's rebuke of Jesus and Mary
Yeye Martha kule kukemewa na Yesu Kristo
gives us a look into her heart
tunatufanya sisi tuangalie moyo wake na nia zake.
and her mind. So Martha's trying to make everything perfect in the home.
Martha anajaribu kufanya kila kitu kiwe kinapendeza pale nyumbani.
She was a sort of woman who was always making sure everything was good,
Alikuwa aina ya mwanamke ambaye anakimbia hapa na pale kuhakikisha kila kitu kiko sawa,
especially with this famous guest.
hasa hasa na huyu mgeni ambaye ni maalum.
But she got distracted by that.
Lakini yeye akaweza kupata itilafu katika mambo hayo.
She lost sight of who she was speaking to.
Yeye akaweza kukosa kuelewa na kujua ni nani aliyekuwa anazungumza na yeye.
Meanwhile, Mary is silent.
Kwa wakati huo yeye Mariamu amenyamaza.
We'll see this in another incident soon.
Tutaweza kuona hii katika tukio lingine.
It implies that she doesn't want to be concerned for Martha.
Na yeye anaonekana ni kana kwamba yeye amakiniki kuhusu kazi ile anayotenda Martha.
But when we're with Jesus,
Lakini jambo moja na Yesu,
if Jesus was standing here now,
Yesu alikuwa amesimama kwake.
would you be thinking about your aching back or your shoes?
Je, wakati Yesu amesimama karibu na wewe utaweza kufikiria mgongo wako nao huma ama viatu vyako?
I wouldn't be thinking of anything.
Sitakuwa naweza kuwa nafikiria kitu kingine.
I'd just be amazed to be in his presence.
Mimi nitakuwa ninafurahikia na kushangilia kwa sababu niko uweponi mwake.
And you would want to hear from him, wouldn't you?
Na kila wakati utakuwa sikio lako liko wazi kusikia kutoka kwake.
You'd want to hear what Jesus was going to say.
Utataka kujua Yesu mwenyewe anasema nini.
This is what Mary was doing.
Hili jambo ndilo Mariamu alikuwa analofanya.
The second incident in which Mary and Martha appear
Tukio lingine ambao Mariamu na Martha ambao wameweza kuonekana
occurs in John 11
pale katika Yohana 11,
with the raising of their brother Lazarus from the dead.
kule katika kule kufufuliwa kwa ndugu yao Lazaro kutoka kwa wafu.
We must note here
Lazima tuelewe hapa
that Martha meets Jesus first.
kwanza, Martha anakutana na Yesu kwanza.
This is the Martha that was in the kitchen, remember.
Huyu ndiye yule Martha alikuwa pale jikoni.
And what does this woman who was in the kitchen, what does she do?
Huyu mwanamke aliyekuwa jikoni sasa atafanya nini?
She declares her faith in Jesus.
Anatangaza imani yake kwa Yesu.
What a turnaround from earlier.
Je, ni mageuzi ya namna gani kutoka tukio lake la kwanza?
Earlier, she's rebuking Jesus
Ule tukio la kwanza yeye alikuwa anajaribu kumtoa Yesu makosa
and telling Mary to help.
na kuweza kumwambia Yesu kwa nini amwambii Mariamu asaidie.
She's now changed.
Sasa ni mtu aliyebadilika.
Remember, Lazarus is dead.
Kumbuka sasa Lazaro amekufa.
Martha's concerned.
Martha yeye ana huzuni, anamwendea Yesu.
And she goes to Jesus. Let's read it.
Tusome
John 11:21 to 27.
21 Yohana 11.
Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, my brother would not have died. But I know that even now God will give you whatever you ask. Jesus said to her, your brother will rise again. Martha answered, I know he will rise again in the resurrection at the last day. And Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. Do you believe this? Yes, Lord, she replied. I believe you are the Messiah, the Son of God, who is to come into the world.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kile aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Okay. Are we together? You're still with me?
Je, tuko pamoja?
Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
Good. Okay. I said it's a long one.
Haya mafundisho ni marefu.
But what we are doing here,
Lakini kile tunafanya hapa,
we are digging into the scriptures.
tunachimba kabisa kilindini katika maandiko.
These are the studies you need to do.
Haya ndiyo mafundisho unahitaji kufanya.
Find out more.
Chimba zaidi kilindini ukaweze kuelewa,
Because this is your weapon.
kwa sababu hii ndiyo silaha yako.
You remember Jesus in the desert quoted scriptures at Satan.
Kumbuka Yesu pale jangwani aliweza kunukuu maandiko yaliyoandikwa.
That's why it's a sword. Our Bible is the sword.
Kwa ndio sababu Biblia yetu ni upanga.
You need to know it well.
Unahitaji kuielewa vizuri sana.
Satan knows it very well.
Yeye shetani anajua maandiko vizuri sana.
And that is who you are fighting.
Na huyo ndiye mnayepigana na yeye.
Okay, so the turnaround
Sasa yale mageuzi
is that this time
ni kwamba wakati huu
Martha calls for Mary to come.
Martha ndiye anayemwita Mariamu aje.
You remember before, Mary was calling Martha from the kitchen.
Kumbuka mara ya kwanza yeye Martha alikuwa anamuita Mariamu aje jikoni.
But this time, Martha calls for Mary
Lakini wakati huu Martha ndiye anayemwita Mariamu aje kwa Yesu,
and speak to Jesus as he has already declared that Lazarus will rise again.
aweze kuzungumza na Yesu, wakati tayari ameweza kutangaza ya kwamba Lazaro atafufuka.
Now, Mary, when she heard Jesus was calling,
Wakati yeye Mariamu aliposikia ya kwamba Yesu anamwita,
she leaves the mourners in her home.
yeye anawaacha wale waombolezaji katika nyumba yao.
So like many places when somebody dies, which Lazarus had died,
Kama vile mahali mtu akifa, kama vile Lazaro alikuwa amekufa,
people came from all over.
watu walikuja kutoka maeneo mbalimbali.
They were saying, oh, we're sorry to hear about your brother dying.
Wao walikuwa wanawaambia maneno ya kuwafariji na kuwaambia poleni sana, tumesikia kwamba ndugu yenu amefariki.
Mary was being very polite.
Mariamu yeye alikuwa mtu ambaye ni mpole.
That was her job, to receive the mourners.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yake, kuwapokea waombolezaji.
But Jesus called her
Lakini Yesu alimwita
through Martha
kupitia Martha
And she left all those people
Na akawaacha wale watu wote na akaenda kwa Yesu.
and she went to Jesus. Jesus called her away from those mourners.
Yesu alimuita atoke kwa wale waombolezaji.
So great is her love for Jesus
Je, upendo ulio mkuu namna gani kwa Yesu kwetu,
and her desire to please and obey him.
na tamanio la kuweza kumtii na kumwelekea yeye.
She leaves those who had come to comfort her
Anawaacha wale ambao waliokuwa wamekuja kumfariji,
to place herself in the arms of the greatest comforter of all time.
kuweza kujiweka katika mfariji ambaye ndiye mkuu na anapatikana wakati wote.
And Jesus sees her sorrow
Na Yesu anaona dhiki yake
and he weeps with her,
na anaomboleza pamoja naye,
even though he knows her sadness is going to be short-lived.
ijapokuwa anaelewa ule huzuni ambao wako nao ni wa muda kidogo,
And he knew that her brother Lazarus was going to be restored.
na alikuwa anaelewa ya kwamba yeye Lazaro ndugu yao ataweza kufufuliwa.
In the same way, when we sorrow and we grieve,
Vivyo hivyo wakati tunapoomboleza na kulia ndani yetu,
our greatest comfort
yule mfariji wetu aliye mkuu,
is found in Jesus. Amen.
faraja yetu iliyo kuu inapatikana kwa Yesu.
His compassion is forever.
Yeye huruma zake ni za milele.
When we place our hand in his nail-scarred hand,
Tunapoweka mikono yetu katika mkono wake uliopigiliwa misumari,
we find comfort,
tunapata ufariji, tunapata amani,
we find peace, we find security.
tunapata ulinzi.
So let's look now at the third time we see Mary.
Sasa tuangalie mara ya tatu tunapomuona Mariamu.
It's just a few days before the crucifixion.
Ni siku chache tu kabla ya kusulubiwa.
Now, no one knew about the crucifixion
Hakuna yeyote aliyekuwa anaelewa kuhusu kusulubishwa kwa Yesu katika wakati huu.
at this time. So we're seeing it just a few days before Christ gets crucified.
Sasa tunamuona siku chache kabla ya Kristo kuweza kusulubishwa.
So let's look at John 12,
Tuangalie katika Yohana 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
verses 1 to 8. It says, 6 days before the Passover, Jesus came to Bethany, where Lazarus lived, whom Jesus had raised from the dead. Here, a dinner was given in Jesus' honor. Once again, Martha served while Lazarus was among those reclining at the table with him. Then Mary took about a pint of nard, an expensive perfume. She poured it on Jesus' feet and wiped his feet with her hair. And the house was filled with the fragrance of the perfume. But one of his disciples, Judas Iscariot, who was later to betray him, objected, "Why wasn't this perfume sold and the money given to the poor? It was worth a year's wages." He did not say this because he cared about the poor, but because he was a thief. As keeper of the money bag, he used to help himself to what was put in it. "Leave her alone," Jesus replied. "It was intended that she should save this perfume for the day of my burial. You will always have the poor among you, but you will not always have me."
Basi siku 6 kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatwaa ratili ya mahamu ya naldo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni, akavuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya mahamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona mahamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?
Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia masikini, bali kwa kuwa ni mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu. Kwa maana masikini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Now this nard was a special burial perfume.
Sasa haya manukato yalikuwa ni manukato ambayo yalikuwa maalumu kwa ajili ya maziko.
Who did this nard belong to?
Je, haya mahamu yalikuwa ni ya nani?
Well, it belonged to Mary.
Ilikuwa ni ya Mariamu.
And the habit in those days was to save this perfume a little by little.
Na tabia ya wakati huo ilikuwa ni kuweza kuhifadhi yale mafuta kwa kuweza kupata kidogo kidogo unaweka.
So this nard Mary was saving for herself.
Kwa hivyo haya mahamu yeye Mariamu alikuwa ameyaweka ama alikuwa anayakusanya kwa ajili yake.
It was in a special jar
Ilikuwa katika chombo kilichokuwa maalum
which you could not open.
ambacho ulikuwa hauwezi kukifungua.
You could pour into it,
Ungeweza kumimina kuingia ndani,
but you couldn't empty it.
lakini ulikuwa hauwezi kumimina kutoa.
The only way you empty it
Katika njia ya pekee ya kuweza kumimina yale mafuta yatoke
is to break it.
ni kuweza kuvunja ile chupa.
And she broke this perfume of hers,
Na akaweza kuvunja ile manukato yake
which she had been saving for a long, long time,
ambayo alikuwa ameweza kuyakusanya na kuyahifadhi kwa muda mrefu,
because she knew something was going to happen.
kwa sababu alijua kuna kitu kitaweza kutendeka.
So this is normally a burial perfume.
Hii haya ni manukato ambayo yanatumika katika siku za maziko.
Jesus knew what was coming,
Yesu alikuwa anajua hii inakuja kutukia.
so he knew what Mary had done.
Kwa hivyo yeye Yesu alielewa kile Mariamu alikuwa ameweza kutenda.
You're still with me?
Je, huko tuko pamoja bado?
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Stay with me.
Kaa pamoja nami usipotee.
Turn to your neighbor and say, wake up.
Ngeukie jirani yako mwambie amka, acha kusinzia.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you for listening.
Asante kwa kusikiza.
This is a good one, but it's a long one.
Hii inapendeza, lakini ni ndefu.
You get tired, don't you? Do you get tired out there?
Je, unachoka?
If I'm out there, I get tired.
Kiwa pale nachoka.
But I can tell you, I'm tired too.
Lakini nataka kukuambia pia na mimi nachoka.
I'm tired man.
Pia na mimi nimechoka.
I'm 80 years old and I'm tired, man.
Mimi nimefika miaka 80, niko mtu ambaye amechoka.
But I have a job to do for you.
Lakini nitaendelea kutenda hili kwa ajili yenu.
So let's look at this again now.
Sasa tuangalie hii mara tena.
We see two amazing things about Mary here.
Mambo ambao ni ya kushangaza mawili kuhusu Mariamu hapa.
And they give us an example of how we should be.
Na inatupatia mfano ya jinsi tunapaswa kuwa.
And sometimes in Scripture, it's all about the women, isn't it?
Na wakati mwingine maandiko yanapozungumzia wanawake.
This is so much here about Martha and Mary, women.
Sasa hapa inazungumzia Martha na Mariamu.
Men never just spoke to them or anything.
Wanaume sasa hajaweza kuzungumza nao chochote.
I love the women in the Bible.
Napenda wanawake katika Biblia.
The women who went to the tomb.
Wanawake walioenda pale kaburini.
Esther, Ruth.
Esther na Ruth.
Wonderful women.
Wanawake wa ajabu.
Same way Martha and Mary.
Vivyo hivyo Mariamu na Martha.
First, Mary seems to know that Jesus is going to die.
Inaonekana ni kama yeye Mariamu sasa anaelewa kwamba Yesu anaelekea kufa.
She thinks something's happening, I'm sure it's close. He's talked to me about dying and it's going to happen.
Yeye anazungumza, anaangalia na anakumbuka ni kama siku Yesu alinieleza kuhusu mambo ya kufa na ni kama nahisi ndani yangu hiyo siku imekaribia sana.
This was a truth she was carrying.
Huu ndio ukweli ambao waliokuwa ameubeba ndani yake,
And the disciples didn't know.
na wanafunzi hawakuwa wanaelewa.
See, Jesus had told them,
Yesu alikuwa amewaambia,
yes, I'm going to die, I'm going to rise up in 3 days.
nitaweza kufa na nifufuke baada ya siku 3.
It went in here,
Na hawakuweza kusikia.
came out here.
Waliweza kusikia kwa sikio hii na ikatokea hapa.
But it didn't stay in the middle. Yeah, it did not stay in the middle.
Haikukaa hapo katikati ya kichwa.
But these women knew.
Lakini hawa wanawake walielewa.
They knew.
Walielewa.
They had a secret. But no one would listen to them anyway.
Lakini hakuna yeyote angeweza kuwasikiza hata hivyo.
Mary was content with listening to her Lord and meditating on the words she had had.
Yeye Mariamu alikuwa anarithika kuketi na kumsikiza Bwana Yesu, na yeye alikuwa anatafakari maneno ya Yesu kila wakati.
While they were doing that,
Wakati walikuwa wanafanya hayo,
the disciples were arguing amongst themselves
wanafunzi walikuwa wao wanagombana wao wenyewe
about who was going to be the greatest in the kingdom.
kuhusu ni nani atakayekuwa mkuu katika ufalme.
The men wanted position.
Watu walikuwa wanataka nafasi ya ukuu.
The men wanted power.
Wanaume walikuwa wanataka kupewa nguvu.
That's what they talked about.
Hiyo ndio waliokuwa wanazungumzia hapo.
When the kingdom comes, who will be the greatest?
Wanaulizana, je, ufalme utakapokuja ni nani atakayekuwa mkuu?
And what does Mary do?
Sasa Mariamu yeye alikuwa anafanya nini?
She breaks open the perfume
Yeye anavunja ile chupa ya maamu
and pours it on Jesus' feet.
na anaanza kuimimina katika miguu ya Yesu,
Wipes it with her long hair.
na anaivuta kwa nywele zake ndefu.
What a beautiful thing.
Je, unaona ni jambo la kupendeza namna gani?
Wonderful thing. The disciples completely missed the truths Jesus was teaching them about his death and resurrection.
Wanafunzi waliweza kukosa kabisa kuhusu ule umuhimu wa kifo cha Yesu na kufufuka kwake ambako alikuwa anawafundisha.
But don't judge them,
Lakini usiwahukumu wanafunzi wake,
because we are the same. We miss spiritual truths
kwa sababu sisi pia tuko vivyo hivyo, tunakosa mambo ya rohoni,
because we are self-focused on ourselves.
kwa sababu sisi tunajiangalia wenyewe,
We are concerned about our rewards, our status, and our reputation.
tunamakinika na kuhusu hali zetu na kile tunachoweza kupata katika maisha yetu.
Secondly, we see in Mary,
Mara ya pili tunaona katika Mariamu
she had this conviction inside her,
alikuwa na huu ushawishi ndani yake,
and she had this amazing confidence in Christ.
na alikuwa na huu ujasiri ambao ni ujasiri ambao ni wa nguvu ambao alikuwa nao ndani ya Kristo Yesu.
So much so that she's not compelled to defend herself
Kwa sasa yeye hajaweza kushurutishwa kuweza kujitetea
when she faces criticism.
wakati anapokumbana na kuweza kunenewa maneno ya kuudhiwa.
For you remember, Judas tells her off. She said, why have you done this?
Wewe kumbuka yeye Judas Iskarioti anamuuliza, kwa nini uharibu kitu cha thamani namna hii?
But Mary doesn't defend herself.
Lakini yeye Mariamu hajitetei wala hatoi neno lolote.
But what does Jesus say?
Lakini Yesu anasema nini?
He says, the poor you will always have with you,
Anasema masikini mtakuwa nao kila siku,
but you won't have me.
lakini hamtakuwa na mimi kila siku.
Once again, he's telling them, I'm going.
Mara tena anawafunulia ya kwamba ninaondoka kwenu.
And the disciples, they just don't want to believe it.
Na sasa wanafunzi hata hawafunguki macho kuweza kuelewa.
But Mary and Martha, they know.
Lakini Mariamu na Martha wanaelewa.
If we, like Mary, sit at the feet of Jesus,
Mwangalia Mariamu ameketi katika miguu ya Yesu.
if we make that our priority,
Tukimfanya kuwa kipaumbele,
we will have her understanding.
tutaweza kuwa na kule kuelewa,
We will have her passion for Christ.
tutakuwa na ule msukumo na tamanio la ndani kumwelekea Kristo Yesu,
And we will have her complete faith in his plan for our lives.
na tutakuwa na imani kamili kuhusu maisha yetu kwake.
We may not have Jesus in our homes,
Huenda tutamfanya kuwa Yesu abakie katika mioyo yetu,
not in person,
kumjua mtu binafsi,
But we do have his word, the Bible.
Lakini tuna neno lake katika Biblia,
And from it we have all the knowledge we need.
na kutoka katika ile neno tunaweza kufahamu Yesu Kristo kabisa.
All the knowledge we need to live a life of secure and confident faith like Mary.
Ule ujasiri ambao tunahitaji kuweza kuishi katika maisha yetu ya kumpendeza Yesu kama vile Mariamu na Martha.
In Martha's life,
Katika maisha ya Martha,
her life-changing encounters with Jesus,
maisha yake yanabadilika baada ya kukutana na Kristo Yesu.
we can see the importance of balancing worship with service,
Tunaweza kuona katika ibada wakati wa kurukaruka,
of trusting the Lord even when everything seems lost.
akiwa anamwamini Yesu hata wakati kila kitu kinaonekana kuwa kimepotea.
So in conclusion now,
Sasa katika kumalizia,
Scripture heavily documents Jesus' last week. His last week is well scriptured, well read in the Bible.
wiki yake ya Yesu ya mwisho imeweza kunakiliwa kabisa katika Biblia.
Jesus celebrates the Passover on the Thursday
Yesu anasherehekea Pasaka siku ya Alhamisi
with his disciples
akiwa na wanafunzi wake
in the upper room in Jerusalem,
katika chumba cha juu pale Yerusalemu,
and afterwards they go to the Mount of Olives.
na baada ya hapo wanaenda katika mlima Mizeituni.
Now remember,
Nakumbuka
Jesus was scheduled to return to Bethany,
Yesu alikuwa anakusudiwa kurudi Bethlehemu,
where Martha, Mary, and the raised Lazarus was waiting.
mahali Martha na Mariamu na Lazaro walikuwa.
Can you imagine Mary, Martha, and Lazarus
Hebu fikiria Martha na Mariamu na Lazaro
in their compound?
katika nyumba yao.
I can imagine the busy one, Martha, rushing round lighting lamps,
Naweza kuangalia na kuona Martha akishughulika kukimbia pale na hapa na pale, akijaribu kuwasha mataa na kushughulika,
putting oil lamps at the window,
kuweza kuweka taa zote kule katika madirisha,
waiting at the gate,
akiwa anangoja tena Yesu aje,
watching the Jerusalem road.
akiwa anaangalia ile barabara inayotokea maeneo ya Yerusalemu.
The three of them
Wote watatu
standing at their gate,
wakiwa wamesimama katika lango lao,
watching. Where's Jesus?
wakiangalia na kuuliza, sasa Yesu yuko wapi?
He should be back by now.
Anastahili kuwa sasa asharudi,
I don't understand.
lakini sasa hawaelewi.
They were waiting.
Walikuwa wanasubiri Yesu,
But Jesus never comes.
lakini Yesu hakuja.
He is seized. He is taken.
Yeye badala ya hiyo
Taken to the high priest's house.
amechukuliwa na kushikwa na kupelekwa kwa kuhani mkuu.
He is tried before the council of elders.
Yeye sasa amepelekwa katika baraza,
He's sent to Pilate,
amepelekwa kwa Pilato, akaenda kwa Herode,
then to Herod, then he's sentenced by Pilate.
na yeye anahukumiwa na Pilato.
On Friday morning,
Katika Ijumaa asubuhi anasulubishwa na anakufa
he is crucified and he dies that afternoon.
pale jioni.
So like Mary and Martha,
Kama Mariamu na Martha,
are we sad for them?
ilikuwa kwao ni ya huzuni.
They became saints and they traveled to other countries themselves.
Walifanyika watakatifu, wakafanyika wanafunzi na wakatembea katika nchi zingine.
Two women
Wanawake wawili
on their own,
wakiwa peke yao,
talking about their friend Jesus,
wakizungumza kuhusu rafiki yao Yesu,
telling people all about him.
wakiwaambia watu kuhusu Yesu ni nani.
And like them, we are waiting.
Na sasa kama wao, sisi tunasubiri.
So can you take out that message yourselves?
Je, unaweza kuchukua huo ujumbe kwako
Can you go and speak the truth to people?
na uende ukazungumze na watu kuhusu ukweli
Can you be excited again?
na ukaweza kutarajia tena?
Do you know, when I became a Christian
Nilipofanyika Mkristo
30 years ago,
miaka 30 iliyopita,
I was so excited.
nilikuwa na furaha sana.
I was in love with Jesus.
Nilikuwa na upendo wa Yesu.
And I had to tell people about it.
Na nilikuwa nasisimuka kuambia watu kuhusu upendo wa Yesu.
I could not help myself.
Singeweza kujisaidia, kujizuia.
I was so excited.
Nilikuwa nasisimuka.
I'm still excited.
Bado ninasisimuka.
But are you excited?
Lakini je, wewe unasisimuka
Or are you just tired?
ama umechoka?
We are all tired.
Sote tumechoka ndio.
But the Holy Spirit
Lakini Roho Mtakatifu
will make you untired. The Holy Spirit will give you the energy you need.
atakutia nguvu. Roho Mtakatifu atakutia nguvu, akupatie uwezo.
Let's stand up and I pray for you.
Simama nikuweze kukuombea. Simama, simama.
Let's stand in the name of Jesus.
Simama kwa jina la Yesu.
Let's put our hands up.
Weka mikono yako juu.
Reach out to him now.
Mfikie Yesu sasa.
Come, Lord Jesus.
Ndiye Bwana, njoo.
Come, Holy Spirit.
Njoo Roho Mtakatifu.
Touch us each, Lord.
Guza kila moja.
Strengthen us.
Tutie nguvu.
Lord, we know we are tired.
Bwana, tunajua sisi tumechoka.
We know we have been waiting 2,000 years.
Tunajua tumekusubiri zaidi ya miaka 2000.
But however long it takes, we'll still be waiting.
Lakini hata ikigharimu muda gani tutaendelea kukoja.
Because we believe in you.
Tukaendelea kukuamini wewe.
We believe in Jesus Christ, who is our personal Savior.
Tunamwamini Kristo Yesu ambaye ndiye Mwokozi wetu.
Help us, Lord, to take it out into the community
Tusaidie, saidie Bwana tukaweze ukatutie nguvu
and be excited again.
na tukaweze kuwa na nguvu na kusisimuka tena.
Yes, Lord, we are tired,
Ndiyo Bwana, tumechoka,
but restore us
lakini turegeshe Bwana
with the strength only you can bring.
na nguvu ambazo Bwana zinatoka kwako.
And we all say, Amen.
Seme amina.
Amen.
Amina.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Put your hands together for Clive.
Weka mikono.